Nilisema kwamba yale maboma ya shule ya msingi tunakwenda kuyamaliza bila michango yenu. Kwanza nipende kuwapongeza sana wananchi.
Ila saizi wanachanga 5,000 5,000.
Mulifanya kazi kwa shida kuyajenga yale maboma. Nyinyi mmekwisha fanya sehemu yenu. Kazi iliyobaki ni halmashauri na sisi wadau kufanya hayo. Cha kushangaza, mwenyekiti wa kijiji, kwa nini kuna mchango wa shilingi 5,000 hapa?
Tumekubaliana kwenye mkutano wa hadhara.
Nenda pale mbele. Ile ya nini?
Kwa ajili ya umalizi pamoja na upasuaji wa mbao.
Lakini wakati wa kampeni mimi nilikwambia.
Ya, baada ya kuniambia hivyo na baada ya kupata zile bati, tumekaa mkutano wa hadhara, tukaona zile bati tutachelewa, tukawa tumewasiliana na mheshimiwa diwani pamoja na wananchi wangu, tukakaa mkutano wa hadhara, tukakubaliana kwamba sasa kinachopelekea tuchangie shilingi 5,000 5,000. Tukawa tumekubaliana kwenye mkutano wa hadhara na wananchi wakaendelea kuchangia.
Ngoja
Nafikiri kuna mtaalamu ambaye sasa ni mwalimu.
sasa wewe ni mwenyekiti wa kijiji, utaitishaje mchango hujui gharama huo mchango wa hicho kitu?
Yeah.
Sababu ya wewe kuitisha mchango nini wakati wananchi hawajui gharama ya huo mradi kiasi gani?
Hapana, tulikuwa kwamba ile gharama ya pale juu.
Changanuo iko wapi?
Gharama ndiyo ya pale juu shilingi ngapi?
Gharama ya pale juu tulikubaliana kwamba saruji ni mifuko 10.
Laki na hamsini.
Alafu tukawa tumekubaliana kwamba tununue tofali 2500.
Tofali ngapi? Tofali 2000 kwa shilingi 50 ni shilingi ngapi?
Tofali 2500 sawa na shilingi 200,000 na kidogo.
200,000, ongeza ile 300,000, ongeza ile laki na hamsini inakuwa 350,000.
Inakuwa sawa kabisa, ndio.
Nguvu kazi ya hichi kijiji shilingi ngapi?
Zilizofanyika pale.
Nguvu kazi ni 800.
Sasa 800 ukizidisha mara 5,000 unapata milioni 4, wakati unahitaji kiasi gharama unahitaji haifiki 500,000.
Mheshimiwa mbunge, nafikiri hiki kijiji kimeshagawanyika. Kuna vitongoji viwili ambacho sasa ni Isinizia pamoja na Ihoma wanafanyia kwenye shule ya Msunde. Kuna vitongoji vitano ambavyo vinafanyia maendeleo kule. Kwa hiyo kilishagawanyika. Katika 800 utakuta 500 na kidogo wanafanyia kule, 300 nao wanafanyia huko.
Lakini mimi nilikwambia kipindi kile ukitaka kuitisha mchango kwa nini usiniulize sisi?
Yeah. Labda kwa hili mheshimiwa mbunge lazima tuseme ukweli kama yeah.
Nakuuliza gharama iliyobaki ya kupaua pale ni shilingi ngapi ukiondoa mabati ambayo halmashauri imeleta?
Gharama iliyopo pale ni kuna mahitaji mbalimbali ambayo sasa yana mchanganuo.
Sawa mwenyekiti gani hujui gharama shilingi ngapi?
Kuna mtaalamu ambaye ni mwandishi mwalimu.
Mtendaji
Kuna mtaalamu.
unamsumbua tu bure mwenyekiti. Uliza swali.
Taratibu za michango, hata kama mchango wananchi wameridhia, kwanza lazima mpewe risiti. Pili lazima mjue gharama ya hicho kitu mnachochangishwa. Sasa mnachangishwa hamjui gharama wala mahitaji hujui, alafu unachangisha wananchi.
Mtendaji wewe muita aweke mpeleke mbele mtendaji azungumze gharama.
Siraji, iko wapi huo mchanganuo?
Mchanganuo wa ujenzi wa ile shule,
Amesema mifuko 10. Alafu amesema mifuko 10, tofali 2500.
Yaani kitu kidogo sana kuchukua gharama za mbao na nini pale mmeshinda.
Alafu mbao ngapi?
mbao iko 300 kama 80.
Wakati mimi nimekwambia jana. Ziko hapa.
Mbao ipo hapo, imeonyesha hapo.
Wapi? Sasa kama ipo kwa nini sasa? Ndio hii hapa. Sasa kwa nini unahangaika kwa vitu vipo hapo? Kwa nini unahangaika? Si hivi hapa.
Mbao huko.
Mtoni. Huu hapa. Aha. Okay. Okay. Pungufu 170, kenchi 170 sawa. Mahitaji sasa mbona wamekaa? Mbafu tunawaambia mbona mnakaa kimya? Kwa nini mnamsumbua mwenyekiti?
Kwa gharama hivi vitu ni shilingi ngapi?
Jumla yake ni hivi, si ndio? Nimeweka jumla.
Jumla ya fedha hatukuweka.
Gharama hii fedha. Sasa utachangishaje wakati hujui gharama? Wananchi lazima uwaambie gharama shilingi ngapi?
Yaani umezungumza tu kenchi. Sawa.
Gharama shilingi ngapi?
Umesema kenchi mahitaji 170. Zilizopo ni 30. Pungufu ni 140. Sasa kenchi moja shilingi ngapi?
Ni 5,000, 5,000, 5,500.
Sasa mnachangisha mchango kweli hamjui gharama.
Sasa yani
Sasa Ampangala oye! Ampangala oye!
tunakuendelea vitu bila hata kuweka yani
Kamati ya ujenzi iko wapi? Wanaosimamia ule ujenzi wako wapi? Mpaka sasa hizi mmekusanya shilingi ngapi?
800,000 na
Kusanya shilingi ngapi? Yaani mnakusanya mjui mnazo shilingi ngapi?
Tuna zipo kwenye risiti. Yaani maana yake ili swali ni la ghafla, ndio maana imekuwa ngumu. Alafu samani.
Yaani hata unapokusanya tu hujui
Kwa sababu nina data za majina ya mtu mmoja mmoja kwenye risiti. Nikisema nikurupuke nitaje kiasi.
kwa hiyo ulikuwa unakusanya bila kuhesabu unazo shilingi ngapi.
Nina risiti, nina taarifa, hili swali lina ghafla, ndio maana nakwambia hivi.
Ghafla, lakini wewe kama mwalimu msomi huwezi kuwa unakusanya mchango hujui umekusanya mpaka sasa hizi umekusanya shilingi ngapi.
Sawa. Yaani nina data nimeziandika. Ningeambiwa kwamba hili swali nakuja kuulizwa hapa ningejipanga.
Sasa ziandika hata kichwani hazipo.
Yaani mwalimu, kinachoulizwa zile hela umezikusanya ziko ngapi keshi?
Hivi kweli unaweza kukusanya mchango hujui shilingi ngapi?
Yaani mwizi ameiba.
Sio kwamba
Hata kama ukiibiwa hujui ulikuwa hata polisi huwezi kuripoti.
yaani nina taarifa halisi, sio kwamba zinaibiwa. Isipokuwa hapana.
Sasa hata kama ukiibiwa huwezi kujua maana hujui umekusanya shilingi ngapi.
Hapana.
Sasa umekusanya shilingi ngapi?
Labda nikadirie, lakini sio kwamba ninazo nikaripoti.
Haya, kadiria shilingi ngapi?
Naweza nikakadiria haijazidi 400,000. Haijazidi 400,000. Alafu mheshimiwa samani,
Eti wananchi mmepewa risiti ya michango yenu?
vitabu vipo hapa.
vitabu vipo, mchango ulio halali.
Sasa nakuuliza umechangisha shilingi ngapi?
Alafu
Swali dogo tu, shilingi ngapi unazo?
yani hilo nasema kwa sababu sikuandaliwa. Majibu ninayo ila sikuandaliwa kwamba nikurupuke nikupe jibu saizi.
Hizo hela ziko wapi?
Uhalisia hela zinaendelea kufanya kazi. Labda kama salio labda, lakini hela zinaendelea kufanya kazi pale tunajenga kwa.
Kwa hiyo zimeenda kufanya kazi. Kwa hiyo hujui umechangisha kiasi gani, lakini hizo hizo unatumia.
Najua hapana.
Haya, ulizotumia kufanya kazi shilingi ngapi?
Hapana. Hapana, yani uhalisia nimesema hela haijazidi 400,000.
Ulizotumia kama zinaendelea kufanya kazi, hicho ulicholipa nacho hujui shilingi ngapi?
Najua.
Shilingi ngapi ulicholipa?
Maana nimenunua mpaka saizi nimenunua mifuko ya simenti 6 ambayo tunaendelea kufanyia kazi pale. Nimesomba mchanga ambao siku 2 ambao ndio tunaendelea kufanyia kazi pale.
Tipu ngapi? Tipu moja shilingi ngapi?
Shilingi 53,000. Alafu
Akachukue taarifa, achukue pikipiki mara moja,
Namtuma katibu wangu hapa. Natoa shilingi milioni 1, huo mchango usimame.
Sasa nasikia.
Kwa sababu huwezi kukusanya mchango, wewe unayekusanya hujui una shilingi ngapi, unaulizwa ulichotumia, hujui umetumia shilingi ngapi, risiti utoi, majibu huna, kuna harufu ya ufisadi hapa. Sasa katibu wangu anakuja kesho, anakuja na mifuko 50 ya simenti na zinazobaki anunue mbao. Hii milioni 1, leta mbao, uje na mbao na simenti. Kazi itaendelea. Ampangala oye! Huyu ni mwaminifu bwana. Sisi tutahakikisha ile shule yale maboma yanakamilika. Niwashukuru sana wananchi wa Mpangala. Na hili swala tutaenda kuliweka sawa. Kingine ni kuhusu barabara. Tuliwaahidi wakati wa kampeni, na leo hii nimezungumza na mhandisi wa wilaya, meneja wa TARURA wilaya ya Mbozi, amenihakikishia hii barabara walikuwa wanasubiri mvua ziishe, na kwa sababu sasa hizi mvua zimeisha, wanajiandaa kuja kuilima kutoka Alungu mpaka hapa, kama ambavyo mheshimiwa diwani na mimi tuliwaahidi wakati wa kampeni. Kwa swala la umeme na swala la barabara linaenda kuwa historia ndani ya hichi kijiji. Lakini kingine nimeongozana na mtu wa RUWASA kutoka wilaya ya Mbozi. Maji yanakwenda kufika hapa kijiji cha Mpangala. Na hayatafika hapa tu, yatakwenda mpaka shule ya msingi, shule ya sekondari na kwenye zahanati. Karibu mhandisi, ongee.
Mheshimiwa mbunge alivyosema kwamba taratibu za kuendelea kwa ajili ya kuleta maji zinaendelea. Kwa sasa hivi pale Alungu tunaendelea kujenga matenki mawili na tunaendelea kuchimba mitaro, maji yanatoka kule Sasenga Itewe kule.
Kwa hiyo mitaro imeshafika mpaka pale darajani, nadhani ndani ya miezi miwili baadaye maji yatakuwa yameshafika hadi huku kwenu Hampangala. Kwa hiyo ondoeni shaka, tuko pamoja.